Kuelekea mchezo kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Dodoma Jiji pale mjini Dodoma. Za chini chini zinasema kwamba timu ya Dodoma Jiji mpaka sasa hivi wamepewa mlungula kidogo ambao utawasaidia wao kuwapush katika mchezo kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Dodoma Jiji. Ambapo za chini chini zinasema kwamba kama timu ya Dodoma Jiji itafanikiwa kutoka sare au ikifanikiwa kuifunga timu ya Simba Sport Club, watapewa kibunda kirefu sana cha pesa. Hii kutokana na kwamba kwa sasa hivi imeonekana kwamba timu ya Simba Sport Club ni timu ambayo ina upinzani mkubwa sana. Lakini ikumbuke kwamba hata katika mechi za nyuma za hapo awali, katika misimu mitatu ambayo imepita, timu ya Yanga Sport Club ilikuwa na utamaduni wa kutoa mlungula kidogo kwa ajili ya kupush timu ndogo ndogo ili zikikutana na timu ya Simba Sport Club zikapata kwenda kuikamia. Na hii hapa imepata mafanikio kutokana na kwamba ndani ya timu ya Dodoma Jiji, katika uongozi wa Dodoma Jiji, imeonekana kama kuna viongozi baadhi ambao wanafanya kazi ndani ya timu ya Dodoma Jiji, lakini kiuhalisia ni kwamba ni wanachama na ni wahasimu wakubwa sana na timu ya Yanga Sport Club. Hivyo basi wanatumia mwanya huo kupitisha fursa hizo kwa wachezaji wa timu ya Dodoma Jiji ili kuwapa motisha zaidi na wachezaji pia wa timu zingine katika mechi hizo wanapocheza dhidi ya timu ya Simba Sport Club. Lakini kama timu ya Simba Sport Club katika msimu huu imekuja na kauli yake mbili inayosema kwamba ni ubaya ubwela tu. Kwa hiyo tarajia kwamba katika mchezo wa leo haitakuwa ni kazi rahisi sana kwa timu ya Simba Sport Club, kwa sababu Simba Sport Club katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025 ni timu ambayo imejipanga sana. Kwa hiyo kama mdau wa soka tutarajie kwamba timu ya Simba Sport katika mchezo wa leo itashinda tu. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare.